Ni katika mwendelezo wa siku 6 ya maadhimisho ya kutimiza mwaka mmoja tangu kuapishwa kwake Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema utalii ni moja kati ya sekta mama ya uchumi hapa Zanzibar. Hivyo amewataka wawekezaji kununua bidhaa za ndani ya Zanzibar ili kuwafaidisha wananchi wa maeneo waliowekeza. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo akiwa katika uwekaji wa jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa hoteli ya L'Oasis iliyoko Kizimkazi Mkunguni, wilaya ya Kusini katika mkoa wa Kusini Unguja.
Sekta ya utalii itaendelea kuwa sekta mama ya uchumi Zanzibar. Hoteli hizi zinunue bidhaa zote wanazozitumia hapa kutoka kwa watu wetu. Kizimkazi hapa tunao wakulima, tunao wafugaji na walio wengi hapa ni wavuvi. Hakuna sababu kwa nini samaki wanaovuliwa wasiuzwe moja kwa moja kwenye hoteli hizi.
Naye mwekezaji wa hoteli hiyo hakusita kutoa shukrani kwa serikali ya Zanzibar na kuahidi utekelezaji juu ya matakwa ya serikali.
Thank you so much and asante and nashukuru for your visit and put the stone foundation of our hotel here. All our material on our hotel, even the decoration in the room, the decoration in restaurants, the decoration in jetty, our cave, everything, it will be here from Zanzibar as much as we can.
Aidha, Dr. Mwinyi amewataka watendaji na wasimamizi wa serikali za mikoa, serikali za wilaya pamoja na uongozi wote wa uwekezaji kuhakikisha wawekezaji hawa wanatekeleza huduma za kijamii.
Kwa hivyo nataka serikali za mikoa na wilaya muhakikishe mnakaa na wafanyabiashara hawa na wawekezaji hawa, muhakikishe kila wanachofanya basi wananchi wa eneo hili ndio wananufaika zaidi. Moja ya sharti la uwekezaji iwe wawekezaji hawa wanatusaidia kupata huduma za jamii, iwe elimu, afya, maji, barabara na kadhalika.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.